ASIYEKOSEA ni asiyejaribu. Katika maeneo tofauti kuna baadhi ya watu wanaonekana kuwa hawana makosa, ila ukichunguza vyema ni kuwa watu wa aina hiyo huwa na hulka ya kutojaribu kufanya chochote. Hofu yao kubwa ni mambo kuendea segemnege. Hivyo usije ukarushiwa changa la macho kwa kudhani kuwa baadhi ya watu hawakosei. Hakuna binadamu asiye na nyongo, kila mja ni mkosa kwa njia moja au nyingine. Na makosa haya hutokana na jaribio ya kufanya jambo. Ili ujulikane kuwa una uhodari wa jambo ni ulifanye. Ukifanikiwa basi utapongezwa na kumiminiwa sifa kedekede. Ila pia kuna upande wa pili wa kuboronga. Ukiboronga wala usijione kuwa hufai. Na mara nyingi hili ni kwa wachekao wenzao wafanyao makosa na wao wenyewe hata kujaribu hawawezi. Kuboronga sio mwisho wa maisha na kukosea njia ndio kujua njia. Hivyo usijikatishe matumaini katika maisha kwa hofu ya kukosea na kukosolewa. Maneno haya na pia vitendo vyake vipo duniani kwa sababu zake. Vyote hivi vilipimwa na mwingi wa hikma Maulana, ndipo tukawa navyo. Alijua kutakuwa na wakosa, ndiyo akatuma waelekezi. Alijua kutakuwa na wakosa, ndiyo akaleta msamaha. Hivyo usio wa kuvunjika moyo unapojaribu kitu na kisifaulu, kwani kutofaulu ni nusu ya kufaulu, kwani utakuwa ushatatua njia isiyofaa na mara ya pili utachukua njia nyingine. We fahamu tu kuwa asiyekosea ni asiyejaribu. Na hiyo ndio akiba ya maneno.